Kinachozungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Aliyah kuweza kumweka hadharani mtoto wake ambaye yeye amedai kwamba aliweza kuzaa na msanii Diamond Platnumz. Hii yote ikiwa ni kuthibitisha ama kuwapa uthibitisho wale wote ambao walikuwa wanaamini kwamba wao, amini Aliyah pamoja na Diamond Platnumz walikutana tu kama bahati mbaya, lakini amekuja kuonyesha mtoto wake ambaye ni mkubwa kabisa. Nitakuonyesha hapa kwenye skrini uweze kumuona huyo mtoto, alafu wewe utakuja kuniambia huyo mtoto anafanana na nani hasa. Kumbuka haya yote Aliyah ameweza kuyafanya ikiwa ni namna pekee ya kuweza kuwathibitishia watu kwamba pengine kile ambacho kinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba kimeweza ku happen, basi kweli kimeweza kutokea. Sasa kabla sija kupeleka mbali zaidi, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe. Ni kitendo cha sekunde moja, tutazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote kuhusiana na mastaa wote wa movie unakuwa unazipata hapa pamoja na mastaa wote wa burudani kama kawaida. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu nini hasa ambacho Aliyah kimemfanya akaweza kwenda kumweka hadharani mtoto wake. Bila kusahau nitakuonyesha hata huyo mtoto wake aweze kumuona hapa. Tumefahamu kwamba sakata limekuwa kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii kiasi kwamba kila mmoja amekuwa akisema la kwake. Ngoma ilikuwa ngumu sana. Aliyah anakuja kuconfirm na kuthibitisha kwamba yeye yupo na Diamond Platnumz, lakini mara nyingine pia amekuwa akikataa kwamba yeye hayuko na Diamond Platnumz kimahusiano. Tena kuhusiana na swala la ndoa ndio kila mtu amekuwa akisema la kwake, lakini tunafahamu kwamba tuna taarifa kutoka kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia haya masuala kwa karibu kabisa, especially Maimartha ambaye aliweza kuthibitisha kwamba Diamond kweli ameweza kumuoa Aliyah kama mke wa pili. Na kama haitoshi, nafahamu nilikuletea pia zawadi ambayo Diamond Platnumz ameweza kumpa Aliyah gari la thamani ya shilingi milioni 32 za Kitanzania. Hicho ni kiwango cha chini kwa mujibu wa makadirio ya ile gari. Sasa imagine ingekuwaje mpaka wamefika kote huko kama Diamond Platnumz angekuwa hayuko kwenye mahusiano na Aliyah. Yani kiufupi ni kwamba tunafahamu story imekuja kutrend just recently, ambapo tumeona kwamba mambo yamekuwa moto zaidi, alafu ndio Diamond Platnumz akaja kutumia hiki kipindi kuweza kuhakikisha kwamba kwanza kabisa anampa zawadi Aliyah. Sasa hajampa zawadi sio kwamba kwa sababu ni amempa zawadi sio kwa sababu ni birthday yake maybe, sio siku yake special, yes, lakini amempa zawadi bila kutoa sababu yoyote ile pale, na tunafahamu waga na utaratibu kwamba nimempa zawadi kwa sababu ni birthday yake maybe, au kuna kitu fulani amefanya na vitu kama hivyo, kama pongezi kwa kitu fulani, lakini imekuwa tofauti kabisa kwa kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwa Aliyah. Hii imetengeneza reaction kuwa kubwa sana kwa upande wa Zuchu na imemfanya sasa aweze kuingiwa na hasira zaidi, na kama ambavyo tunafahamu kwamba Zuchu ni mtu fulani hivi ambaye kuna baadhi ya mambo huwaga hataki kabisa na hawezagi kabisa kukaushia vile ambavyo tunamfahamu, kutokana na kwamba moyo wake ni kama vile sasa hivi umeshajaa sumu ya kwamba muda wote akiona tu dalili yoyote anajua tayari kimenuka. Nakwambia hivi kwa sababu tunakumbuka pia hata sakata la Diamond Platnumz kuweza kurudia Vixen wa video kutoka video ya Yatapita, lakini pia mpaka kwenye video ya Msumari ametumika Vixen yule yule, ambapo hoja zilikuwa zimeibuka nyingi zaidi, kila mmoja akawa anasema kwamba kutokuwa kuna kitu hapa ambacho pia baada ya kuona mambo yamekuwa mengi zaidi, Zuchu aliweza kureact kuhusiana na lile swala na kuonyesha kwamba jinsi gani hajapendezwa na Diamond kuweza kufanya uamuzi wa kuweza kumtumia Vixen yule yule kwenye video nyingine tena. Sasa back to the point ni kuhusiana na Aliyah ambaye baada ya kuona maneno mengi zaidi yamezungumzwa akaona sio kesi bwana, ngoja niweze kumuonyesha mtoto wangu, alafu akasema kabisa kwamba huyu mtoto mimi niweza kuzaa na Nasibu, so hayo mambo mengine mimi siyajui. Sasa kilichomfanya Aliyah aweze kujitetea kwa namna yake na kutokuonyesha moja kwa moja kwamba huyo mtoto ni amezaa, kutokuonyesha kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ni kwamba yeye ameweka hiyo picha huyo mtoto, alafu then akasema kwamba huyo mtoto nimezaa na Nasibu, hayo mengine mimi siyajui. Hicho ndicho ambacho Aliyah ameweza kukisema. Ukitazama kwenye skrini yako hapa, I hope utakuwa unaiona hiyo picha. Huyo ndio mtoto wa Aliyah bwana, ambaye ameweza kuzaa na Diamond Platnumz, ingawaje hatujui, hizi zote zimekuja kuibuka tu recently. Amekuja kuzaa, inaonekana amezaa na Diamond Platnumz na ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Snapchat. And I don't know kwa nini wengi sana waga wanapendelea sana kuposti huko Snapchat, lakini kwa mujibu wa Aliyah, yeye anasema kwamba huyu hapo ambaye sasa hivi tunamtambua kama mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini kuna kitu kimoja hapa ambacho ni cha kushangaza sana, watu wengi sijaona kama wameshtuka.
Tunafahamu mbona Diamond hajawahi kumtaja huyu mtoto kwenye listi ya watoto wake. Yeye anatajaga watoto wake kwa upande wa Hamisa Mobetto, anatajaga watoto wake kwa upande wa Zari the Boss Lady, anatajaga mtoto wake wa Tanasha Donna, lakini hatujawahi kusikia akataja mtoto ambaye amezaa na huyu Aliyah. Lakini kwa nini Aliyah ameweza kuweka hii kitu hadharani? Huenda ikawa ni mchezo ambao unachezeka pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila ambacho amekikusudia kinatimia kwa namna moja ama namna nyingine, au kuna namna ambayo anatumia kumkomesha Zuchu. Lakini kuna kitu kingine ambacho watu wengi kama vile walikuwa hawajui. Miaka miwili iliyopita Zuchu aliweza kufanya interview na kituo cha Wasafi Media, akahojiwa kuhusiana na ukaribu wake pamoja na Aliyah. Akasema kwamba yeye mara ya mwisho alikuwa amemtumia message ilikuwa ni New Year, so akawa amemwish Happy New Year Aliyah, alafu then tangu hapo walikuwa hawajatumiana message, na anasema mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2021 ndipo ambapo yeye aliweza kumtumia message Aliyah. Baada ya hapo mawasiliano yakakata, lakini akaja kukiri kwamba Aliyah aliwahi kumsaidia sana katika maisha yake, na anaweza akasema kwamba ni mmoja wa watu ambao waliweza kufanikisha swala la kuweza kumkutanisha na Diamond Platnumz. So kama Aliyah aliweza kumkutanisha Zuchu na Diamond Platnumz, it means kila ambacho alikuwa akikisema Aliyah kwamba Zuchu ameweza kumharibia mapenzi yake yeye pamoja na Diamond Platnumz kina ukweli wa asilimia zote, kwa sababu pia Zuchu mwenyewe amekiri kwamba Aliyah ndiye ambaye aliweza kumleta pale kwa Diamond Platnumz na alifanikisha swala la kuweza kumkutanisha na Diamond Platnumz. Kumbuka kipindi hicho walikuwa wamekuja kwenye deal la mziki zaidi, yani ilikuwa ni kazi kazi, lakini hayo masuala mengine hayakuwa yamehusishwa humo ndani. So swala la Zuchu kuweza kumpokonya Diamond Platnumz kwa Aliyah lilikuja after Aliyah kuwa ameshamkutanisha Zuchu na Diamond, basi Zuchu akajitia yeye ni roho ngumu, akaweza kuchukua nafasi ya Aliyah kwa Diamond Platnumz mpaka leo hii. Kitu cha kujiuliza hapa ni kimoja tu ambacho mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa kwamba Zuchu alikuwa anajua hiki au alikuwa hajui. Kama Aliyah ameweza kumuonyesha mtoto ambaye aliweza kuzaa na Diamond Platnumz, lakini pia tunafahamu Zuchu mwenyewe aliwahi kuwa na ukaribu na Aliyah, kama ambavyo tunafahamu kwamba walikuwa ni blood friends, yani kwamba wale marafiki wa kufa kuzikana, lakini kwamba alikuwa hajui kwamba Aliyah aliweza kuzaa mtoto na Diamond Platnumz mpaka inafika hatua yeye anaingia kwenye mahusiano na Diamond, au ndo tuseme kwamba ile pale kujizima data kwa sababu alikuwa amefall in love, akaona inaweza ikawa ni fresh zaidi mimi nikipita naye, hayo mengine Aliyah atajijua yeye mwenyewe, au pengine huenda kulikuwa kuna mgogoro by that time kati ya Diamond Platnumz pamoja na Aliyah, ndio maana mwisho wa siku Zuchu akaamua kuchukua nafasi ya Aliyah kwa ajili ya kutake advantage ya ile nafasi ambayo kwa wakati huo ilikuwa ni kama vile inaelea elea, huku Aliyah sio na uhakika kama kuweza kuendelea na Diamond Platnumz au vipi. Comment yako ni ipi kuhusiana na huyu mtoto ambaye umeweza kumuona hapa wa Aliyah na Diamond Platnumz? Je, unadhani kwamba hiki alichoweza kukiandika Aliyah kwamba huyu ni mtoto ambaye aliweza kuzaa na Diamond ni kweli, au wewe kwa kumwangalia mtoto unaona tumepigwa? Comment yako ikihusika hapo chini tukometisha sana, lakini usisahau kusubscribe hapo chini ya hii video kwa sababu yajayo yanafurahisha zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video, bye bye.